Tukija katika kusoma Qur'ani, kuleta adhkar, utakuta subhanallah ulama walivyokuwa na ikhlas katika masala haya kusoma Qur'ani, utashangaa wewe mwenyewe. Mmoja Ar-Rabi' ibn Khaytham, huyu ni mmoja katika wema waliotangulia. Sikiliza namna gani hali yake katika kusoma Qur'ani. Huyu Rabi' amali zake zote alikuwa akizifanya kwa siri, hata kikujulikana mtu. Amemtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu Mwenyezi Mungu yajua yatosha, hakuna haja ya kwenda kutangaza fulani ajue. Mpaka ikafikia wakati kana amalu Rabii kulluhu sirran, amali zake zote anazifanya kwa siri. Hatta innahu la yati ilayhi rajulu, mpaka inafikia wakati anajiwa na mtu, mtu anaenda kumfuata. Waqad nashara almashafa, amefungua mashafu yasoma, amekaa soma Qur'ani. Alivyosikia zile hatua za mtu yuaja, vapa ameifunga, ameificha ile Qur'ani. Fayughatihi bithawbihi, anaifinika kwenye nguo yake ile mashaf isionekane, ili asije akajulikana akaonekana kwamba yasoma ni Qur'ani. Haya, njoo sisi, mimi na wewe kwanza, tukija tukifumania hizi maiki, Allahu akbar! Wewe tizama, tizama imamu, imamu ukitaka kumjua chunguza, na haya yashatokea. Angalia siku hiyo imamu asoma kwa khushui salatu hii, salatul jahriya hizi, alhamdulillahi rabbil alamin, aipamba ile sauti, ameanza kushuka na Bakara na nini. Rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, moto ukakata. Moto ulipokata ile ishuka ile bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil tulijua kwa kumbe ndo shughuli yake bwana. Akifumania maiki kama hivi, basi ile ikhlasi huwa huongezeka, hujaa khushui moyo wake. Ukimpokonya maiki kumekucha, ikhlasi hakuna tena. Hiyo si ikhlas, ni riya. Hiyo ni riya. Hakuna ikhlas katika, hajamtakasia Mwenyezi Mungu lile jambo. Ina maana yuasoma, ametumia ile maiki kama kutaka kujionesha mbele ya watu kwamba mashallah. Sasa Ar-Rabi' huyu anapokuwa asoma Qur'ani, akisikia tu hatua za mtu yuaja, step zile mtu anatembea, achukua Qur'ani aificha ndani ya nguo yake, asionekane kwamba afanya nini, asoma Qur'ani. Angalia namna gani walivyomtakasia Mwenyezi Mungu amali zao. Mtu kama huyu yani subhanallah, utamfananisha na nani katika wakati wetu huu? Yule imamu siku moja aliingia msikitini salatul maghrib, swala ambayo kwamba fa usome sura fupi fupi ni maghrib. Yule bwana akiingia tu baada ya Fatiha akatandika suratul Namli, Sheikh, piga suratul Namli. Mmoja katika maamuma amwambia Sheikh, baada ya swala pale amwambia, wallahi Sheikh, miguu ya niuma hapa nilipo naona nitaswali kwa kukaa. Salatul Isha mimi nikija itakuwa kuswali kwa kukaa, siwezi kusimama hivi. Namli umeitandika yote kwenye salatul Maghrib. Akaambia basi haina neno, inshallah maghrib isha ukija nitasoma suratul Fil. Yeye apiga hesabu ikiwa suratul Namli, Namli nani? Mchungu. Asimama paka miguu imfura ile, haezi tena kusimama. Haja akija akisoma suratul Fil, sura ya ndovu. Sasa yeye ameipima ile Qur'ani, zile sura amezipima kwa kadri ya ule ukubwa wa yule mdudu. Huku ikiwa Namli ni hivi shekhe, suratul Fil hapa tatoka alfajiri hapa. Aliswali nyumbani shekhe. Maskini watu wengine hawajui, lakini ukisoma hizi masala ya ahkam za swala, ukisoma masala ya imamu, kujua namna kuswalisha, kama alhamdulillah hapa tuendelea na nidhamu nzuri. Kwa hiyo atakana mtu aina ikhlas, jambo lolote unalolifanya lifanye kwa ajili ya kumridhisha nani? Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha, wanataka radhi za Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna kitu kingine anachokitaka. Na ndio ukaona wamefanikiwa katika maisha yao.